Kutoka kwa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, bwana, story kumuhusu mshambuliaji wao wa klabu hiyo, namzungumzia Michael Sarpong. Bwana, kumekuwa kuna uvumi kwamba mashabiki bwana wanamuona kama vile afungi goli nyingi na nini na vitu kama hivyo, ukizingatia kwamba yeye ni mshambuliaji mzuri. Sasa mshambuliaji huyo wa Yanga Michael Sarpong amesema kwamba hana pressure bwana, kutokana na kushindwa kufunga idadi kubwa ya magoli kama ilivyotarajiwa kwa baadhi ya mashabiki wa soka, hususan mashabiki wa klabu ya Young Africans. Japo zuri ni timu kushinda, mapungufu yaliyojitokeza kwenye mzunguko wa pili atayafanyia kazi. Ndio hicho ambacho amekizungumza Michael Sarpong. Amesema kama kuna mapungufu yoyote basi kwenye raundi ya pili ligi kuu soka Tanzania bara VPL anaweza kuyarekebisha kwa uzuri kabisa, na hii ndo ilikuwa kauli yake. Nafikiri kiwango cha ufungaji hakipo chini kwa mtazamo wangu, kwani bado najaribu na ninatumaini, nafikiri raundi hii tutakuja tofauti. Kuhusu presha katika hilo la ufungaji, kwangu mimi sina presha, sidhani kama ni tatizo, kwa sababu timu inaposhinda ni vizuri zaidi, kwani klabu ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Bwana Sarpong pia amesema kwamba klabu ya Yanga ni kubwa kuliko mchezaji yoyote, kwa hiyo timu kupata ushindi hilo ndo jambo la muhimu la kwanza kabisa. Lakini haya mambo mengine bwana, kuwa sijui mfungaji bora sijui mchezaji bora yanakuja baadaye, kwani Young Africans ni kubwa kuliko mchezaji. Lakini pia timu bila wachezaji nayo itakuwa ni timu kweli? Haya, ila alikuwa ni maneno ya Michael Sarpong kufuatia kile ambacho wamekizungumza mashabiki kwamba afunge goli nyingi na nini, lakini kwake yeye amesema kwamba yeye hana pressure kwenye hilo, na kama kuna tatizo basi kwenye raundi ya pili ligi kuu soka Tanzania bara VPL atarekebisha hayo mapungufu ambayo mashabiki wameyaona. Ila kwenye swala la ufungaji yeye hana pressure na haoni kama kiwango chake kimeshuka au kimepungua, anaona ni sawa tu, na raundi ya pili basi atafanya maajabu kama ambavyo ameahidi. Una comment gani kuhusiana na hili? Tunamuona Sarpong akiwa mfungaji bora msimu huu wa VPL Tanzania bara. Mimi naitwa Idmula, asante za nguvu ziende kwa DSTV.